Hali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV? Sasa ni kwamba tukiangazia katika swala zima la football, na tunavyojua kwenye football kuna mengi sana huwa yanakuwepo huko kunako football, ukiachana na yanayokuwa ndani ya uwanja, basi kuna mengine ambayo yanakuwa nje ya uwanja, lakini hayo yote ni yanahusu football. Sasa ni kwamba kama tunavyojua kuna klabu ya Wekundu wa Msimbazi ambapo walitamba na bado wanatamba na msemo wao unayefahamika kama Ubaya Ubwela. Sasa klabu ya Young Africans imekuja na msemo wake mpya ambao tunaweza kusema kwamba hivi sasa ndio msemo unaosikika au unaozungumzwa sana kunako kila mahali, na imetabiriwa kwamba msemo huu huenda ukauzima msemo wa klabu ya Simba ambao unafahamika kama Ubaya Ubwela. Sasa uongozi wa klabu ya Young Africans na mashabiki wao wamekuja na msemo wao mpya ambao unafahamika kama Gusa Achia Twende Kwao. Ni msemo ambao umekuwa pendwa sana hivi sasa na ni msemo ambao unaongeza vibe hususan kwa mashabiki wa Young Africans. Na kama ulibahatika kutazama mechi ya Dodoma Jiji versus Young Africans, ambao mchezo huo ulichezwa kwenye uwanja Jamhuri pale Dodoma, na huku Young Africans wakiibuka kidedea kwa ushindi mnono. Sasa kuna namna ambavyo mashabiki walikuwa wanashangilia mwanzo mwisho, kulikuwa kuna vibe ambalo huenda halijai kuonekana kunako ligi kuu Tanzania bara, na hususan kwa upande wa mashabiki wanavyokuwa na vibe kubwa, na hii ilikuwa ni vibe kubwa kwa mashabiki wa Young Africans wakiimba msemo ambao unafahamika kama Gusa Achia Twende Kwao. Yani ni msemo ambao kiasi kwamba kwa kweli ni msemo ambao ulikuwa una vibe kubwa sana kwa mashabiki, kiasi kwamba ulikuwa na nguvu kwa mashabiki, haijalishi mashabiki timu yao ilikuwa inashambuliwa au la, lakini huo msemo namna ambavyo mashabiki walikuwa wakiuimba, kiusema kweli ni msemo ambao una vibe kubwa sana na huenda ukafanya comeback ya msemo wa klabu ya Simba, yani Ubaya Ubwela, na ukaweza kufunikwa kwa namna ambavyo huu msemo ambapo unavyo sound. Na uzuri wa msemo huu wa Young Africans ni msemo ambao unaimbwa kila sehemu, yani nje ya uwanja na ndani ya uwanja pale mashabiki wanapokuwa wanashangilia, na ndo uzuri wa msemo huo. Tofauti na msemo wa klabu ya Simba, yani Ubaya Ubwela hauwezi ukaimbwa ndani ya uwanja pale mashabiki wanapokuwa wanashangilia, kwa sababu ni msemo ambao kama unaleta hamasa nje ya uwanja kuhakikisha klabu inaweza ikapata support kupitia msemo huo, yani mashabiki wakajitokeza kwa wingi kwenda kuisupport timu yao, ndio Ubaya Ubwela. Lakini Gusa Achia Twende Kwao wa Young Africans ni msemo ambao una vibe ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Ndio maana naweza kusema kwamba huu msemo huenda ukadumu au ukaishi kwa muda mrefu ukitofautisha na msemo wa klabu ya Simba wa Ubaya Ubwela. Japokuwa Ubaya Ubwela na wenyewe una nguvu yake, lakini tukija katika utofauti msemo wa klabu ya Young Africans uko tofauti zaidi, kwa sababu ni msemo ambao unaimbwa ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinatofautisha misemo hii miwili. Sasa mwanafamilia, unaweza ukatuachia maoni yako hapo chini ya video kuhusiana na misemo hii ya Ubaya Ubwela pamoja na Gusa Achia Twende Kwao. Ni msemo gani unaona unafaa zaidi kutumika ndani ya uwanja na nje ya uwanja? Na pia niseme.